Rafiki wa kweli
Inshuti y'ukuri
anakupigaka kwa upendo.
iragukubita mu rukundo.
Mithali 27 mstari wa 6.
Migani 27 murongo waho 6.
Mkirundi inasema vizuri.
Mu Kirundi harasobanura neza.
Mwenyewe kuna Biblia ya Kirundi anisomee hapo.
Ufise Bibiliya y'Ikirundi adusomere.
Mithali sura ya 27 27 mstari wake wa 6.
Imigani Imigani 27 umurongo waho wa 6.
Ego.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Haravuga ngo ibikomere by'umukunzi bizanwa n'ukuri.
Basi. Kwa Kiswahili inasema
Mu Giswahili haravuga
27 mstari wa 6. Ningali nasikia kelele kelele, watu wangali wanaongea ongea, nasikia inaniperturbe.
Haracyari akavuyo. Gacerere.
Rafiki wa kweli anakupigaka kwa upendo.
Inshuti y'ukuri igukubita mu rukundo.
Kwa Kiswahili nasema jeraha utiwazo na rafiki ni amini au ni amina.
Mu Giswahili.
Kwa wengine usemi,
Mu yindi mvugo,
usiogope kupigwa na rafiki yako
ntugatinye gukubitwa na mugenzi wawe mu rukundo.
kwa upendo. Ninaposema kwa upendo, manake anaona kama yale umefanya yanastahili kukupiga weye.
Nimba mvuga mu rukundo, ni ukuvuga ko abona ko ibyo wakoze birakwiriye
Biblia inasema usimnyime mtoto nini?
kugukubita. Bibiliya ivuga ngo ntubugire nturindike umwana.
Asa ile fimbo ambayo rafiki atakupiga sio ile fimbo ambayo tunapigaka watoto.
Iyo nkoni umugenzi agukubita si inkoni dukubita abana,
Ni fimbo ya kukuambia kweli.
ni inkoni yo kukubwiza ukuri.
Ukiona uko na rafiki
Ubonye ufise inshuti
hakwambiaki kweli,
itakubwiza ukuri,
mupoteze.
uyo mureke.
Karibu mamangu.
Karibu mama wanje.
Huyo ni mama yangu kiongozi.
Uyo ni mama wanje murongozi.
Mamangu karibu.
Mama wanje karibu.
Protokole ikulete mpaka nafasi yangu.
Protokoli ikuzane maka mu kibanza canje.
Kama nimefika hapa, kuna kazi alifanya kwa maisha yangu kiroho.
Nimba nashitse aha, hari igikorwa yakoze mu buryo bw'impwemu.
Lazima usifie mtu angali hai.
Ni ngombwa ndamuhimbaza akiriho.
Amenilea mu mambo ya uongozi wake, amenifunza, amenipiga huyu mama, amenikemea huyu mama.
Mu burongozi bwe yarandeze, yaranyigishije. Uyu mama yarankubise, uyu mama yarancyashe.
Leo na mimi ninapatia wengine.
Uyu munsi nanjye ndabiha abandi.
Mama yangu karibu, karibu sana.
Mama wanje karibu, karibu cyane.
Nasikia fieri kufundisha nikiwa na mama kiongozi wangu.
Ndumva ndyohewe kwigisha hari mama murongozi wanje.
Naona bisikiaka si binakuwa raha.
Nawe uvyumva gute?
Wow. Rafiki wa kweli
Inshuti y'ukuri
anakupigaka kwa upendo.
igukubita mu rukundo.
Ukitembea na mtu hakwambiaki makosa yako, hakuoneshaki kama ulikosea,
Ugendanye n'umuntu ntikubwira amakosa yawe, ntikwereka yuko wakosheje.
sio rafiki yako,
Oya, iyo si inshuti, iyo si inshuti,
sio rafiki yako, sio rafiki yako.
iyo si inshuti.
Anakwambiaka wakati wanakufanyia mabaya, wala wanakukemea wewe, wala wanakukosea wewe,
Irakubwira mu gihe wewe bagukoshereje canke bagucyashe, canke mu gihe wewe wakoshereje abandi,
au wakati wewe ulikoseana, muwatu hata kuambilia pale.
mu bantu ntakubwiriraho.
Rafiki wa kweli hata kuambilia pale, me atakukokota sana kufikisha fasi, atakwambia kweli yote.
Inshuti y'ukuri ntikubwiriraho, ariko iragukwega igushikanya ahantu, ikakubwira ukuri kose.
Si tunapendaka watu pagale mafuta mafuta tu.
Twe dukunda abadusiga amavuta. Oya se.
Ulikosea, kubali rafiki yako akwambie ulikosea.
Ukosheje emera ko mugenzi wawe akubwira ko wakosheje.
Anakupenda, hataki kesho ingie mwingine maerere.
Aragukunda, ishaka ko ejo uzosubira kugwa mu kandi kaga, mu rindi kosa.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tunaenda ya ngapi?
11
11. Inataka kuambatana na hii.
Bishaka gusa.
Rafiki wa kweli anakukemeaka unapokuwa umekosea.
Inshuti y'ukuri iragucyaha iyo wakosheje.
Unasikia kama inatembea pamoja?
Niwumva ko ari ubishaka gusa.
Anakupigaka kwa upendo, anakukemeaka sasa.
Igukubita mu rukundo, ikagucyaha rero.
Maana anaweza akakupiga na kukukemea, lakini wakati mwingine anaitiwa kukukemea ili usirudie ile makosa.
Irashobora kugukubita itagucyasha, ariko ikindi gihe ihamagariwe kugucyaha kugira ngo utazosubira iryo kosa.
Haleluya.
Amen.
Hapo ni kitabu cha Mithali
Aho ni mu gitabo cy'Imigani 28, umurongo waho wa 23.
28 mstari wa 23. Kubali wakwambie makosa yako.
Bawemera bakubwira amakosa yawe.
Wewe unapendaka tu wakwambie vizuri, ulikosea huko mutu.
Wewe ushaka ko bakubwira ibyiza gusa, wakosheje umuntu, wambaye umubiri
Unavaa mwili. Na unapoambiwa makosa,
kandi ntugira ikosa.
unapoambiwa makosa yako, badilika.
Iyo ubwiwe ikosa ryawe, hinduka.
Acha kuwa ule mama akusema mimi njoo mimi nakuwaka.
Reka kuba wa muntu bavuga ngo je nikomeze, je mfite ishavu ryo hafi.
Mimi nakuwaka na hasira ya karibu. Balisha kwambia kosa yako ni hasira ya karibu. Si ubadilike.
Niba bakubwiye ngo ikosa ryawe ari ryo ishavu ryo hafi, hinduka.
Mimi njoo sina kuwaka.
Je niko nimere, sinkunda guharira.
Sipende kusamehe mtu. Baisha kwambia makosa yako unawekaka rankine.
Barakubwiye ngo ikosa ryawe wowe urabika inzigo, ntiwohinduka.
Subadilike. Sasa ukitembea na rafiki mwenye ulimkemea hakubadilika,
Rero gendanye n'inshuti ukabona uramucyaha ntahinduke, utakaye inzira.
ulipotea njia. Bwana akupatie rafiki wa kweli kwa jina la Yesu.
Uhoraho aguha inshuti y'ukuri mu izina rya Yesu, amen.
Tunaenda ya ngapi?
12,
Ya ngapi?
12.
Okay. Rafiki wa kweli
Inshuti y'ukuri
anakushuhudiaka vema
igushingira intahe nziza mu gihe muri kumwe no mu gihe mutari kumwe.
wakati uko naye na wakati hauko naye.
Je
Atasema kweli ananipenda.
agaca avuga by'ukuri arankunda pe ya.
Lakini leo biko contraire.
Ariko uyu munsi biratandukanye.
Sa mtu iko unamsifia, mu absence yake madefo yake yote unaitia hadharani.
Igihe umuntu ahari bamuvuga ibyiza, igihe adahari amakosa ye yose ugaca uyashyira ku mugaragaro.
Usioni natembea naye, makosa yake ni hii, iko hivi na hivi na hivi.
Nubona ngendana nawe ntabura ibi, ari uku ari uku.
Mbona tunakuonaka naye usubuhi?
Uwe tukubona nawe mu gitondo, tukubona nawe ku murango, ko tukubonana nawe muri korale, ko tukubona nawe mu mashirahamwe, ko tukubona nawe mu bikorwa.
Mbona tunakuonaka naye mchana? Mbona tunakuonaka naye mkorale? Mbona tunakuonaka naye mumashira hamwe? Mbona tunakuonaka naye mumauduma? Niko naye lakini natembea naye kwa akili, nishaka mjua.
Ndi kumwe nawe mu bwenge, naramumenye.
Huyo sio rafiki.
Uyo si umugenzi,
Huyo sio rafiki.
uyo si umugenzi.
Yonathani alimsema Daudi mzuri muabsence yake, tena mbele ya baba yake ambaye ni adui wa Daudi.
Yonatani yavuze Dawudi neza adahari kandi imbere ya se ari umwansi na Dawidi.
Daudi ana nani? Sauli anaandaa kumuua Daudi.
Sawuli ashaka kwica Dawidi,
Anaandaa kumuua Daudi.
tegura kumwica.
Yonathani wako naye, baba yake anamwambia kama nitamuua Daudi.
Yonatani bari kumwe, se aramubwira ati ngiye kwica Dawidi.
Yonathani anamwambia baba yake, utamuuia nini?
Yonatani abwira se, uramwicira iki se?
Angalia, Daudi alipiganaka na jitu yenye ilishindaka watu wote.
Ararira. Dawidi yagwanye n'ikigatanya cyari cyarananiye abantu bose.
Kwa wengine usemi, alituletea msaada.
Mu yindi mvugo yatuzaniye imfashanyo.
Daudi ni mtoto mzuri, usimuue.
Dawidi ni umuntu mwiza, ntumwice.
Utamuuia nini?
Uramwicira iki?
Nimesoma neno la Mungu.
Nasomye iby'Imana.
Sauli akasema sitamuua tena Daudi.
Sawuli aravuga sinkimwishe Dawidi.
Nani alimuokoa?
Ninde yamucunguye? Yonatani.
Wow. Baba yake aliongeaka mbele ya Yonathani,
Se yabivugiye imbere ya Yonatani kuko yarazi hari ni inshuti, ni inshuti.
maana alijua ni marafiki. Ni marafiki. Nikimwambia nataka nimuue, mimi ni baba yake, atanisikia, nitampata kwa urahisi.
Ndambwira ko ngira mwice, je ndi se, aranyumva, ya ndamuronka byihuse.
Lakini Yonathani akavukia mapenzi ya baba na mtoto, akajua zipo nguvu za kirafiki, naitiwa kumtetea hata kama haiko.
Ariko Yonatani arengera ubukunzi bwa se n'umwana we kubera izo mbaraga z'ubucuti. Nemeye kuvugira uwo adahari.
Nani alikupanaka wewe?
Ninde wewe yakukora?
Ulisimamishwa mkwaya juu ya rafiki yako.
Mugenzi wawe.
Ulishushwa cheo mueglize juu ya rafiki yako.
Wamanuwe hasi kubera mugenzi wawe mw'ishengero.
Ulitengwa juu ya rafiki yako.
Wewe washyizwe ku ruhande kubera mugenzi wawe.
Hakukuteteaka na alikuwa na okazio ya kukusemea.
Ntiyigeze akuvugira kandi yarafise akaryo ko kukuvuga.
Akasaidia adui.
Aravuga ngo ari umwanzi.
Leo hauna huduma juu tu ya rafiki yako.
Uyu munsi nta gikorwa ugifise kubera mugenzi wawe.
Gisi ni bajanja na hautamjua kama ni yeye alikupanaka.
Kandi ntuzopfa uramenye ko ari we yagutanze.
Hauna kazi leo, mwenye alimaliza kazi yako ni rafiki yako.
Nta gikorwa ufise, abakoze igikorwa
Ubarikiwe mama Bishop. Mwenye alimaliza kazi, alisababisha ufukuzwe kazi, rafiki yako.
Uwakurangije igikorwa yatumye wirukanwa mu kazi mugenzi.
Mungu akupe rafiki wa kweli kwa jina la Yesu.
Haleluya, Imana iguhe inshuti nziza.
Hapo tuko katika Samueli wa kwanza
Aho turi muri Samweli wa mbere 19 umurongo waho wa 4 kugeza ku 7.
19 mstari wa 4 hadi 7. Nataka fanya revision ya hizi pointi zote nione kama ni muone, angalie kama mumeelewa na kama mumeandika sahihi. Si ni kweli?
Nshaka kubisubiramo kugira ngo turabe ko twatahuye.
Sita tafsiri lakini naziporomoka tu zote.
Ndabimanuka byose.
Ya kwanza, rafiki wa kweli anadhihirishwa na upendo.
Icya mbere, inshuti y'ukuri igaragazwa n'urukundo.
Acha niseme kwa lugha moja spidi. Sawa. Amesha tafsiri, wameshasikia wote. Rafiki ya kwanza, rafiki wa kweli anadhihirishwa na upendo wa kweli. Samueli wa kwanza 18:1. Ya pili, rafiki wa kweli iko na kenye we uko nacho, munafanana undani. Munafanana undani. Ni hapo hapo kwa Samueli wa kwanza 18:1. Na Amosi 3:3. Wawili hawawezi wakatembea pamoja pasipo kupatana. Ya tatu, rafiki wa kweli anakubali kilicho ndani yako, anakipatia valeur, anakithamini, anakusukuma wende. Wewe ndio unastahili hii fasi, wewe ndio mheshimiwa, wewe ndio unafaa, wewe ndio unajua kuhubiri, wewe ndio unajua kuimba, wewe ndio, wewe ndio, wewe ndio. Samueli wa kwanza 17:25. Ya nne, rafiki wa kweli adui yako na yeye ni adui yake. Ya tano ni pale pale kwa Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 4, njoo kwenye ningaliki. Ya tano, rafiki wa kweli anadhihirishwa na kutoa. Samueli wa kwanza 18:4. Rafiki wa kweli anadhihirishwa na kutoa. Ya sita, rafiki wa kweli anakuepushaka na hatari. Rafiki wa kweli anakuepusha na hatari. Samueli wa kwanza 19:2. Ya saba, rafiki wa kweli havunjaki mapatano wala kusahau mema. Samueli wa pili 9:1. Ya saba, ya sita, rafiki wa kweli anakuepusha na hatari. Anakuepusha na hatari. Samueli wa kwanza 19:2. Ya saba, rafiki wa kweli havunjaki mapatano. Samueli wa pili 9:1. Hiyo hiyo Samueli wa pili 21:7. Ya nane, rafiki wa kweli ni mtunza siri. Samueli wa kwanza 20 mstari wa 24 mpaka 39 au 39. Ya tisa, Samuel, rafiki wa kweli ni mshiriki wako wakati wa shida na raha. Ya tisa, rafiki wa kweli anakushiriki wakati wa shida na raha. Anajua kama mahitaji yako, anakuombea na ananyamaza kimya. Mathayo 18 mstari wa 19. Ya 10, rafiki wa kweli anakupigaka lakini kwa upendo. Rafiki wa kweli anakupigaka lakini kwa upendo. Mithali 27:6 ya 11. Rafiki wa kweli anakukemeaka unapokuwa umekosea. Rafiki wa kweli anakukemeaka unapokuwa umekosea. Mithali 28:23 ya 12. Rafiki wa kweli anakushuhudia vema wakati mpo naye na wakati hampo naye. Ndio nimesema ya muhimu kushuhudiwa vema na rafiki si mpaka ukuwe naye. Ya muhimu zaidi akushuhudie wakati hamko naye. Samueli wa kwanza 19, Samueli wa kwanza 19 mstari wa 4 mpaka 7. Haleluya! Niamini nyote tumeelewa na mumeandika, tuko sambamba. Bwana akupe rafiki wa kweli kwa jina la Yesu. Nataka ni conclure sasa.
Ndashaka guheraheza.
Nataka ni conclure.
Shaka guheraheza.
Mgeukie jirani yako.
Uhindukire mugenzi wawe.
Muulize hivi.
Ubaze.
Je, uko na rafiki au uko na marafiki?
Mbega cyangwa ufise abacuti?
Muulize. Uko na rafiki au uko na marafiki?
Uko na rafiki cyangwa urafise inshuti cyangwa ufise abacuti?
Hata kujibu, lakini anajua mwenyewe kama iko na rafiki au marafiki.
Ntari ariko wenyine arazi. Nimba afise cyangwa abacuti.
Methali 18
Migani 18
mstari wa 24.
murongo wa 24.
Mithali 18 mstari wa 24.
Migani 18 murongo wa 24.
Neno la Mungu linasema, ajifanyiaye marafiki wengi anajiangamiza mwenyewe.
Ijambo ry'Imana riravuga uwigira inshuti nyinshi arihomya wenyene, kandi uyo
Tena huyo anakufaka mbio.
apfa kare karihuse.
Sa uko na rafiki au marafiki?
Rero muri inshuti cyangwa uri mu bacuti?
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Andika tu hivi.
Ndavuga ngo
Menya neza, note bien.
menya neza,
Andika note bien. Andika tu note bien.
andika menya neza.
Kisha utakuwa uko unaandika uko unanisikiliza.
Wewe unyandika unyumvirize.
Ni hatari sana, ni balaa sana kutembea, kuambatana na rafiki ambaye ulimpenda, ambaye ulimuamini, ambaye ulimthamini, ulimwambia siri zako, ukamwambia mambo yako.
Nakaga cyane, nakaga cyane kugendana n'inshuti wakunze, wizeye, wahaye agaciro, kugira amabanga yawe, kugira ibyawe, akaga
Ni balaa kutembea na rafiki
kugendana n'inshuti,
msaliti.
iyo nshuti ikaguhemukira y'umuhemu.
Ni hatari sana, ni balaa
Nakaga cyane, nakaga pe
kuwa na rafiki ulimpenda, ulimwamini, ulimwambia mambo yako, ulimwambia siri zako, ulimfungulia roho yako, kumbe ni msaliti,
kugira inshuti warayikunze, warayizeye, wayibwiye ibyawe, wayibwiye amabanga yawe, wayugururiye umutima wawe, naho umuhemu,
kumbe ni mnafiki.
naho indyarya.
Bwana akulinde na wasaliti kwa jina la Yesu.
Urabakurinda
Kuna watu machozi wanalia leo,
abantu barira bari kurira
alililishwa na rafiki.
akwega abacuti,
Kuna mtu alimfungulia moyo rafiki yake, Akamwambia siri zake. Rafiki yake akamubeba Bwana. Kuna mtu alifungulia moyo rafiki yake, akamwambia mambo yake, bunyumba bukaisha. Mungu akulinde na wanafiki katika jina la Yesu. Mungu akulinde Yuda kwa jina la Yesu. Yuda alitembea na Yesu. Yesu alijikokotea wanafunzi akawafundisha muda wa miaka 3, Yuda akiwemo pale, akamupa kazi ya kuwa trésorier wake. Hazina anatembea nayo. Yuda akajua siri za Yesu. Yesu alikuwa anajiacha wazi mbele ya wanafunzi, maana aliwapenda, alijua atawaachia misio. Kumbe Yuda mwenye anajua kesi gisi ilivyo, Yuda mwenye anajua mambo jinsi yalivyo, akatoka akaenda akaongea na maadui waliomtafuta Kristo ili wamuue. Yuda akasema njia rahisi ni mimi. Mungu akulinde rafiki munafiki kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Akasema njia rahisi ni mimi. Kusema mumupate, mimi najua muda wake, mimi najua saa zake, mimi najua muda na na rentre kunyumba. Unataka kumuua, mimi najua. Anatokaka 6h du matin, anarudia 22h, analamukia ku matinale, pangali panapambazuka. Mimi najua nitakusaidia. Akiwa kwa Yesu anaweka hazina, anaonekana mwanafunzi kamili.
Bagishanya.
Akitoka nje kwa Mafarisayo, Wasadukayo, wakuu wa makuhani na waandishi, nipe dili, nitampana, na chenye kitakudhihirishia kama ni yeye nitambusu.
We gusa. Ndamusoma.
Sio kila busu ni za wema, zingine busu ni za kutupana kumaadui.
Gutanga ku bansi.
Mungu akulinde.
Imana igukurinde we.
Mungu akulinde.
Imana ibakurinde.
Mungu akulinde.
Imana ikurinde.
Watakao kubusu wote, watakao kusalimia wote, iwe salamu ya amani, isiwe ya mauaji kwa jina la Yesu.
Kwicwa mu izina rya Yesu.
Haleluya. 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 Mathayo sura 26
Matayo 26.
mstari wake wa 47 au 47 48.
Umurongo wa 47, 48.
Mathayo sura 26
Matayo 26.
mstari wake wa 47
Umurongo waho wa 40.
mpaka 48. Utamuona jinsi Yuda amempana Kristo.
Urabona uko Yuda
Sasa cha ajabu ni nini?
rero igitangaje,
Alijua anafanya kazi yake ya kumsaliti, akatumia unafiki, kumbe anatimiza maandiko.
yarazi ko akoresha ashitse icanditswe ya Haleluya.
Mungu akusaidie.
Imana igufashe.
Adui atakapokutafuta kupitia rafiki yako, Bwana akuepushe naye, na huyo adui awe chombo cha kukuingiza ndani ya ahadi yako.
Umwansi niyakurondera biciye Imana kwinjiza mu isezerano ryawe. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina. Haleluya.
Namaliza kusema hivi.
Ndangije
Andika tu conclusion, anamaliza.
we andika gusa conclusion.
Andika conclusion.
Heraheza.
Namaliza kusema hivi.
Ndarangiza mvuga ngo
Namaliza kwa kukuvunja moyo kidogo.
kugucira gato.
Rafiki ambaye uko naye, nakwambia hivi, ni mtu
Ndakubwiye ngo n'umuntu
rafiki ambaye uko naye ana mapungufu yake.
ifise intege zayo,
Rafiki ambaye uko naye anaweza kukusaliti.
Irashobora kuguhemukira.
Rafiki ambaye uko naye anaweza kukuacha.
Irashobora kureka.
Rafiki ambaye uko naye iko na mipaka.
Ifise imbibe.
Rafiki ambaye uko naye kuna uwezo wako unaweza kufikia mwisho asiweze kukusaidia.
Irashobora kugera igihe ntigufashe.
Rafiki ambaye uko naye ana magumu kama yako, ni mtu kama wewe.
Ifise ibibazo n'umuntu nkawe.
Usimutazamie sana.
Ntumwitegeko cane.
Neno la Mungu linasema alaaniwe anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, alaaniwe. Namaliza nikikwambia rafiki wa kweli, rafiki mwaminifu, rafiki mwema ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Kama unaamini simama. Kama unaamini simama. Kama unaamini simama. Rafiki wa kweli, rafiki mwaminifu asiyebadilika ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu.
Yesu wenyine nshuti yanjye. Haleluya.
Baba na mama waweza kukuacha. Baba na mama waweza kukuacha. Zaburi 27:10. Baba na mama waweza kukuacha, lakini Bwana hawezi kukuacha. Yesu hawezi kukuacha. Isaya 49:1. Amekuchora, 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 amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kuta zako ziko mbele yake daima. Amekuchora. Yesu rafiki mwema amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kuta zako ziko mbele yake daima. Yeye anakulinda, halali, hasinzii, hachoki. Rafiki wa kweli, rafiki mwema ni Yesu.
Haleluya.
Huyo rafiki mwema Yesu Kristo alikubali kutoa uhai, alikubali kuacha utukufu, alikubali kushuka duniani.
Inshuti nziza Yesu yemeye gutanga ubugingo, uramanuka mu isi.
Aliona kuwa sawa na Mungu sio mambo ya kung'ang'ania. Huyo rafiki wa kweli alizaliwa kama mtu. Huyo rafiki wa kweli aliteswa kwa ajili yako. Huyo rafiki wa kweli aliitwa laana, wewe uitwe mbarikiwa. Huyo rafiki wa kweli alikubali mateso, wewe upate kupona. Huyo rafiki wa kweli, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake tumepona. Inagusa moyo. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, alionewa, lakini alinyenyekea, alikubali fedhea, alikubali mateso, akakibeba kikombe cha msalaba, akasema mimi niko tayari, niko tayari kujitoa mwanadamu aweze kupona.
Huyo rafiki wa kweli, wale ambao waliumba walimuacha uchi mchana kutwa, wakamtemea mate, wakamuvika taji la miba, akanyenyekea, wala hakujitetea wala hakusema. Alikubali aibu, alikubali mateso, alikuwa daraja ya kutupeleka na kutupatanisha na Mungu. Leo tunaishi kwa ahadi yake. Alisema, naenda kuandalia mahali, naenda nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda. Nitakapomaliza kuandaa nitarudi, niwachukue. Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema. Usimuache Yesu, usimuache Yesu, rafiki wa kweli. Watu wanaweza kukuacha, lakini Yesu hatakuacha. Mume amekukimbia, lakini Yesu hatakukimbia. Bwana yako alikutupa, Yesu hatakutupa. Marafiki walikuacha, Yesu hatakuacha. Ukiwa katika shida, yeye ni msaada. Wakati wa magonjwa, Yesu anaitwa mponyaji. Wakati wa shida anaitwa msaada. Wakati wa kilio anaitwa faraja. Oh! Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi, makosa, Yesu upendo, Yesu huyu Yesu, Yesu, Yesu. Huyu Yesu, Yesu, Yesu. Rafiki wakati wa shida, ninakupenda Yesu. Hata watu wakinitupa, Yesu rafiki mwema. Nayo hata mume akiniacha, wandugu wanikatae. Mwambie Yesu, mwambie Yesu maneno matamu. Alikupenda, mwambie maneno matamu. Paza sauti yako, mwambie maneno matamu. Alikupenda, alikuthamini. Mwambie maneno matamu. Mutape huyu Yesu, mtape huyu Yesu. Alikupenda, mtape huyu Yesu. Anakuthamini, anakuinua kila itwapo leo, anakupa valeur, alikupa heshima. Leo uko na heshima. Wewe mwanamke haungestahili, singestahili kuhubiri kwa kazi ya msalaba, kwa njia ya Yesu Kristo. Leo ninahubiri, wanaume wanasikia. Leo ninahubiri, wote wanasikia.
Mutape huyu Yesu. Alikuinua. Alikuinua. Leo uko na valeur kwa ajili ya Yesu Kristo. Leo unasema neno, watu wanakusikia kwa ajili ya rafiki mwema Yesu. Leo uko na huduma. Yesu aliweka huduma ndani yako, aliviacha, hakwenda navyo mbinguni, alivikuachia. Leo namtumikia. Mutape huyu Yesu. Mutape huyu Yesu, mutape huyu Yesu. Sema neno kwa ajili ya rafiki wa kweli. Sema neno kwa ajili ya rafiki mwema. Sema neno kwa ajili ya rafiki. Sema neno kwa ajili ya Kristo. Yesu nakupenda. Yesu umenipenda. Yesu umevua utukufu, ukavaa mwili wa mwanadamu ili unitafute, ili unipate. Yesu rafiki mwema, nakupenda, nakupenda. Upendo wako kwangu una nguvu kuliko moto. Upendo wako kwangu una nguvu kuliko maji. Upendo wako kwangu una nguvu kuliko mauti. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu rafiki yangu, mume wa wajane Yesu, baba wa yatima Yesu, rafiki asiyegeuzwa na majira, rafiki asiyegeuzwa na nyakati, rafiki asiyebadilika. Rafiki Yesu anabadilisha. Yeye habadiliki, lakini anabadilisha. Anamtoa mtu mavumbini, anamuinua juu. Rafiki Yesu anakuheshimisha. Rafiki Yesu anamketisha mtu na wafalme hata kama hakusoma. Rafiki Yesu anampatia mtu neno la kuongea. Rafiki Yesu ni mwaminifu wa ahadi zake. Rafiki Yesu anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Tunakubariki Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Turaguhezagiye Se w'Umwami wacu Yesu Kristo,
rafiki yetu mwaminifu.
inshuti yacu yo kwizigirwa.
Tunakushukuru kwa mchana wa leo, umesema na maisha yetu.
Turagushimiye ijambo ry'uyu munsi.
Tunakushukuru maana umefunua siri nyingi kwetu mchana wa leo.
Tugushimiye ko waduhishuriye amabanga menshi.
Rafiki asiyegeuka, rafiki asiyeshindwa, rafiki mpole, mwingi wa rehema, mwepesi wa kusamehe, asiyekuwa na wingi wa hasira.
Inshuti idahinduka, inshuti itananirwa,
Rafiki ambaye alisema nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Mupitapo katika maji mengi hayatawagharikisha, mupitapo katika moto miali ya moto haitawaunguza. Tunakushukuru rafiki wa kweli, tunakushukuru rafiki mwema, tunakushukuru kwa upendo wako. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ulituheshimisha. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ulitupenda. Leo wa mama tuna neno la kuongea kwa sababu pazia Limepasuka, tumepata uhuru. Rafiki, asante, asante rafiki, asante, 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 asante rafiki wa kweli, asante. Bariki kila aliyesikia neno lako, lizae matunda katika maisha yake, katika jina la Yesu. Bariki neno lako Bwana. Bwana wa majeshi, tungali bado katika dunia hii, tunahitaji rafiki. Tunakuomba utufungue macho ya roho tuweze kujua ni nani tutatembea naye. Utufungue macho ya roho tuweze kujua ni nani tutaambatana naye. Kila urafiki ambao hautoki kwako tunauvunja katika jina la Yesu. Kila urafiki haukupatii utukufu ukomee leo hapa katika jina la Yesu. Kila urafiki haufanyi mapenzi yako tunaukataa kwa jina la Yesu Kristo. Bali rafiki ambaye tutatembea naye utusaidie tutembee tukipatana, na zaidi ya yote tutembee tukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yesu rafiki mwema, utupatie mtu ambaye atatubeba ili aweze kutusaidia tusipotoke nje ya msalaba, tusiutupe msalaba, bali tulinde imani, tuvipige vita vyema na mwendo tuumalize salama. Tunayaomba hayo, tunamuomba Baba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,